So nimepata nafasi ya kuongelea Rebel Ridge. Rebel Ridge ni moja kati ya movie ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka 2024 na ni movie ambayo inamulika utofauti uliopo au unaotokea kati ya cops against Marine. So huyu Marine hawa ni wanajeshi ambao wanapitia mafunzo fulani mazuri sana, makali sana kule nchini Marekani. Sasa baada ya muda, huyu jamaa ambaye hii character imeakiwa na jamaa anaitwa Aaron Pierre, huyu mdada anaitwa Terry, anasafiri na baskeli yake kutoka town anakuja kwenye sehemu inaitwa Shelby Springs, anakwenda hasa kwa ajili ya kwenda kumtolea dhamana cousin wake, binamu yake anaitwa Mike, ambaye amekamatwa akiwa na issue za bangi na vitu kama hivyo na makosa makosa mengine. So katika kwenda kwake anazinguana na polisi barabarani, lakini pia baadaye anapofika kule ufuatiliaji wa haki unakuwa sio, na mwisho siku anagundua jinsi gani ile sehemu ilivyo very corrupt. Rushwa ni ya hali ya juu sana, lakini pia wale polisi wana kama gang lao ambao wanaamua wao wanafanya nini, maelezo watakayoandika ni wao wanayotaka wao, na kila kitu kinaenda kinavyotaka wao. Kwa mwisho siku ni lazima ukubaliane nao ili vitu viende. Lakini bahati mbaya kazini wake anakuja kufariki, and mwisho siku inampa hasira zaidi, na baadaye vitu vingine vitavyotokea mbele vitampa hasira zaidi, itamuoke inabidi ningoje niwaonyeshe kwamba nyie na mimi pia naweza nikakiwasha na nikawazingua. Kwa hiyo naye akabidi kama wamemwaga mboga yeye anamwaga ugali. Kwa hiyo ndicho ambacho alikifanya Terry, aliwaharibia ikiwemo kuchukua fedha zao ambazo zilikuwa ni za muhimu sana na vitu kama hivyo, akishirikiana na mwanadada mmoja anaitwa Sama ambaye alikuwa yuko mahakamani. Kwa hiyo movie ni zile movie ambazo mwanajeshi fulani labda mstaafu au mwanajeshi fulani ambaye amesha kuwa deployed sasa anapambana dhidi ya mapolisi fulani kwenye mji fulani ambao wako very corrupt, wanafanya haki isitendeke kwenye issue mbalimbali kwenye jamii. Issue ya pili ambayo imeongelewa sana kwenye movie ni issue ya corruption, rushwa pamoja na, yani in short, corrupt justice system, yani ule mfumo mzima wa upatikanaji wa haki kwa raia umeonyeshwa jinsi gani ambavyo hauko sawa. Kwa kuanzia hapo kwenye mahakama, lakini pia kuanzia polisi wao wenyewe mpaka mahakama, wale jamaa walikuwa na uwezo wa kucontrol kila kitu. Judge mwenyewe alikuwa anaambiwa kitu cha kufanya na anafanya. Na mwisho siku wale jamaa walikuwa hao polisi sasa wakiongozwa na Sanderban ambaye ndio chief, walikuwa na uwezo wa kuandikia makosa wote wanaotaka wao na vitu kama hivyo. Moja ya kitu ambacho kilinifanya ni question vitu vingi ni jamaa baada ya kuzinguliwa na wale polisi barabarani wakampokonya zile fedha ambazo alitakiwa aende akatoe kama dhamana kwa kazini wake, alikwenda polisi kesho yake akaenda kuwashtaki. So na mimi ikanipa swali moja la msingi sana ambalo tumekuwa tukijiuliza hapa nchini kwetu. Je, unaweza kwenda kumshtaki polisi polisi? Unaweza kwenda kumshtaki polisi kituoni? Polisi? Yaani polisi mtaani kakufanyia kitu, unaweza kwenda kumripoti kwenye kituo chake na akashughulikiwa vizuri. Kweli haki ikatendeka. So hichi ni kitu ambacho kimetokea. Jamaa alienda asubuhi akaenda akamkuta yule dada Jess, akaanza kumwambia bwana, nimekaa jana umenipokonya hela zangu nani? Okay, nitajie details za watu waliokuwa. Alipoanza kumtajia detail, alivyotaja tu bwana alikuwa na badge na la jina lake nilisoma sio Manston, E Manston. Akashtuka yule dada, kumbe akawa mwenzetu. So akamwambia nisubirie hapo, akainuka akaenda kumuita yule mwana. Kwa ile kesi haikuendelea, ina maana ile report ambayo ilitakiwa aiandike ya kuibiwa haikuendelea na ikaishia pale. Kidogo akaja chief, oh, akaanza kuongeongea naye pale, mwisho akamfukuza tu na hakuna kitu ambacho kilifanyika. So hii ni Marekani bro, Shelby Springs. Nao vipi kuhusu kwetu kwenye nchi zetu za Kiafrika? Je, kuna namna ya kumshtaki mwanajeshi au polisi akikukosea? Na are you sure kweli vitu vinatendeka? Na kama kuna mtu alishawahi kufanya hii kitu akamshtaki, akashtaki na haki ikatendeka, ningependa pia kufahamu chini. Issue nyingine ambayo nimeiona humu ndani ni dhamana, kupigwa danadana kwa dhamana. So unaweza kuwa na ndugu yako amewekwa rumande, let's say kesi yake inasema labda ili atolewe rumande kwa muda wakati kesi yake inaendelea kufuatiliwa, kufanyiwa upelelezi, anatakiwa atolewe dhamana kiasi fulani. Lakini mwisho siku unajikuta inarushwa danadana. Njoo Jumatatu, si njoo Juma ngapi, njoo Juma ngapi, na vitu kama hivyo. Ndio ambacho pia nimekiona hapa kwamba dhamana inapigwa danadana, na ni kitu ambacho hata huku pia tunakiona kwenye kesi nyingi za wanasiasa. Unaona kabisa dhamana imeshindikana kutolewa leo, itatolewa sijui Juma ngapi. Kumbuka ikishindikana Ijumaa itabidi ndio mpaka Jumatatu hapo. Kwa hiyo mtu anakaa ndani inabidi mpaka Jumatatu tena, Jumatatu unaweza kukataliwa tena ikapangwa siku nyingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni vitu ambavyo vinachelewesha haki, upatikanaji wa haki, na kama nilivyosema huu mfumo mzima ulikuwa umeoza. Mfumo mzima wote ulikuwa una rushwa na vitu kama hivyo. Moja ya vitu ambavyo nadhani pia vimechangia ni Ukifuatilia hii story ni kwamba ile department ya Shelby Springs ilipata tatizo. Kuna kesi ilikuwepo na hiyo kesi mwisho siku alitajwa pia yule mkuu wa kituo Sanderburn chief kwamba naye anahusika. Kwa mwisho siku kilichotokea ni kwamba bajeti yao ikakatwa kutoka kwenye makao makuu ya polisi na maana ya nchi. Kwa mwisho wa siku wana budget ndogo sana, wanashindwa ku run operation, na kwa maelezo ya chief ni kwamba department zingine kama tano zime shut down, zimeshafungwa, wao pekee ndio wamebaki. Kwa hiyo inabidi watafute namna zingine za kusurvive, ikiwemo kupokonya hizo fedha mtu akimkuta nazo, kufanya vitu namna fulani hivi ambavyo sio haki, ili mwisho siku wafanye nini? Wa survive. Ukiangalia hata wifi yao ilikuwa haiko fast. Kama unakumbuka jamaa amemwambia hebu msearch jamaa, wakati wana search identity ya Terry imbidi wahangaike wa reboot sijui wifi wawashe nini, inaonyesha ni jinsi gani wanaishi kwenye maisha magumu sana pale. Lakini maelezo ya chief kuhusu zile fedha ambazo ziko mle ndani yanifanya nione okay, kumbe hawa jamaa wanaishi kwa namna hii. Yani imebidi bila hivyo wale jamaa wote ina maana wanakuwa hawana kazi na ile department inafungwa, yani kile kituo cha polisi kinafungwa pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulipwa mishahara midogo kwa askari au polisi au trafiki na wao kuishi kwenye maisha magumu, operational costs zikiwa ndogo, hawana mafuta labda ya magari yao, inasababisha mwisho siku vitu visifanyike kwa haraka na hata huduma kwa wananchi pia zisifanyike. Mnaweza mkaita polisi aje afanye kitu fulani, mwisho siku gari yao haina mafuta au hivyo, yani in short operational costs zao kama haziwi supplied inakuwa msala. Kwa ndio ambacho nimekiona pia kimesababishia wao kufanya vitu kama hivyo. So binafsi movie naipa 7.5 ya 10, 7.5 ya 10. Najua kuna watu wengi wameipa hii movie 10 ya 10, 9 ya 10, 8 ya 10, lakini ukiachana na uzuri wake wote, performance nzuri sana ya Aaron Pierre na pamoja na wengine wote waliokuwepo ndani. Nimependa shots tofauti tofauti, camera movements zilikuwa nzuri sana, kuna different shots very amazing ambazo nimezipenda. Lakini kwa nini sijaipa hii movie 10 out of 10 au 9 out of 10 au 8 out of 10? Ni kwa sababu ya vitu kadhaa. Cha kwanza ni huwa character development ambayo tunawaona tayari wakiwa wako hapa. Huyu ni chief, huyu ni Terry, lakini hatujui wametoka wapi, hatujui maisha yao yakoje nyuma, hatujui wamefikaje hapa mpaka kufika walipofika. Kwa hiyo hii ni movie ambayo haikuonyeshi background za watu, haikuonyeshi kwa nini huyu mtu amefika mpaka hapa leo kufika na kufanya hii kitu. Ambayo pia inaendana pia na point ya pili ambayo wametoa, tunaambiwa tu kwamba kuna ukaribu kati ya mtu huyu na huyu, lakini hatuonyeshi huo ukaribu ni wa namna gani na ulikuwaje. Kwa mfano Terry na Mike. Terry ametoka town, ameendesha baskeli yake umbali mrefu kwenda kumtolea dhamana kazini wake Mike, lakini hatuonyeshwi how close were they. By the way, Mike tunamuona kwenye only two scenes, akiwa kwenye basi lile la wafungwa anapelekwa gerezani, anapelekwa sehemu nyingine, na sehemu ya pili tunamuona akiwa amekufa hapo kitandani. So hatupati nafasi ya kuona ukaribu uliopo kati ya Mike na Terry na kitu gani nyuma ambacho maybe Mike alimfanyia Terry in such a way leo hii Terry anaona ana mzigo wa kwenda kumuokoa Mike, au familia zao zikoje in such a way. Je, Terry alitumwa na familia kwenda kumnanili jamaa au ilikuwaje? Yani how was it? Ilikuwaje kwaje mpaka mwisho ule ukaribu umefika? Kitu kingine na kwenye hapo point hiyo ya jinsi gani hawajaonyesha closeness na hiyo character development ni Summer. Summer anaongelewa kama ni mwanadada anafanya kazi mahakamani, alikuwa na addiction ya madawa before na lakini amejitahidi kuondoka hivyo baada ya kuachana mumewe, kuachana naye, mumewe alifight the divorce, then usiku mtoto wake pia akachukuliwa, mtoto wa kike by the way, ambao anaongelewa ndani, na anapambana ili mwisho siku arudi apate kurudi kwa karibu na mtoto wake yule wa kike, lakini hatumuoni huyo mtoto wa kike. Kuna kapicha tu tunakaona kwenye fridge, that's it. Hatupati nafasi ya kumuona yeye na huyo mtoto au huyo mume. Kwa hiyo short hatujui familia ya Summer, lakini inaongelewa tu humu ndani. Kwa hiyo hicho kitu hakionyeshi na kutufanya sisi kwetu feel sorry for her. Tunashindwa ni kwa sababu ya vitu kama hivyo. Cha tatu, judge. Judge tumeona akimwongelea mkewe kule mwishoni kwamba akiwaomba msiniue, mke wangu angefikiriaje, mkeo ananifanyia hivi, akiwa anamuuliza Summer. Summer akamwambia mkeo actually angetamani ya kuona, ajue utumbo wako mwingi uliofanya miaka hii yote ukiwa mahakamani. So hatuone pia huo ukaribu wa mke wa judge in such a way tujue maybe alikuwa ni mtu wa namna gani na kwa nini judge aliuliza swali kama lile, na walikuwa na ukaribu gani na Summer, ambapo siku mpaka amefanya judge amuulize Summer kwamba unadhani mke wangu angekuwepo angechukuliaje ile tukio ambalo mnalifanya wakati wanamtaitisha kule mwisho. So ni vitu ambavyo havijawekwa pamoja vizuri kutufanya sisi tuelewe why Terry anamwokoa Mike? Okay, ukiachana kwamba yes cousin, lakini how ukaribu wao ulikuwaje? Ulikuwa ni close sana in such a way Mike Terry ajitolee namna ile kweli, tafuta hela kwa kila namna kumuokoa, yani how close were they? I think hivyo ni vitu ambavyo havijaonyeshwa humu ndani. Na mwishoni kabisa nimeachwa na maswali mengi sana ambayo binafsi hata wewe na mimi utakuwa umeachwa na maswali ambayo yananifanya mwisho siku nisiipe like 10 out of 10. Na maswali kama sita hivi I think. La kwanza, je, cha kwanza Chief tumemwona amekuwa bumped, gari yake imeweka pembeni, yuko pale, then yes nimemwona yuko nje ya gari amemwekea pistol akimwambia nyosha mkono juu, medical help inakuja. Swali la msingi, are we sure kwamba Chief atakubali ile arrest au anaweza akamuua Jess na akatoroka kufanya anachotaka yeye? That's the thing, kwa sababu haijaonyeshwa kwamba Chief ametaitishwa. Sasa imeonyeshwa tu Jess yuko nje ya gari, that's it. Kwa tuna hilo swali, je, Chief atakubali au anaweza pia akajiua yeye mwenyewe? Kwa sababu issue ni nyingi pale, anaweza akajiua yeye mwenyewe kwa sababu akiona msala huu utaenda kuwa mkubwa, au anaweza akamzingua Jess ili msiku aharibu evidence. Na cha pili, Summer alikwenda kuchukua ile evidence yake. Kumbuka alipimwa mkojo baada ya yeye kuchomwa ile sindano usiku akiwa amelala na wale mapolisi, ili afu kesho yake akaambiwa apime kutesti kama kweli bado yuko sober au not. Na alilia sana akiwa anatestia vile kwa sababu alijua amemfanyia figisu ili mwisho siku afukuzwe kazi. Now wakati anatoroka kule mwishoni alirudi kwenda kuchukua ile evidence. Alienda akafungua kwenye zile sehemu ambapo wanahifadhi vile vipimo vya maabara, alikichukua, lakini mwisho siku alitaitishwa na wale mapolisi. Now swali langu la msingi, je, aliweza kuharibu ile evidence au hakuweza? Kama hakuharibu, maisha yake yatakuwaje baada ya yeye kupona? That's another question. Issue nyingine ni Terry. Tunamuona huko mwishoni, of course amempeleka Summer hospitali, lakini amechukua na ile inaitwa nini, kama sehemu ya kuhifadhia zile video za polisi za kwenye magari ya polisi ameishika, lakini hatujui kitu gani kitaendelea baada ya hapo, kwa sababu movie inaisha akiwa yeye yuko hospitali pale, amempeleka Summer na yule polisi mwingine and that's it. So swala la msingi, nini kitaendelea kwenye maisha ya Terry? Itakuwaje? Atarudi town? Atabaki pale? Atafanya nini after that? Na ile alichochukua atakifanyia nini pia, ile evidence na vitu kama hivyo. Na je, watafanikiwa kwenye hiyo kesi? Kwa mfano wakaenda wakafungua kesi dhidi ya chief na wale polisi wengine, are we sure kwamba watafanikiwa? Kumbuka hii kitu iko very corrupt. Kama mahakama yenyewe ilikuwa vile, let's say itapelekwa kwenye mahakama ya juu, I don't think pia itakuwa ni issue rahisi kama ambavyo tunadhani, kwa sababu nawaza pia, je, watafanikiwa? Kwa sababu mimi naamini chief atakuwa na watu kila mahali pia, kama ambavyo aliweza kupiga simu wakaenda kuharibu ile restaurant ya Mr. Liu ambao alikuwa anahusiana moja kwa moja na Terry. I think hii kitu ni ngumu kwamba je, ikienda mahakamani itafanikiwa. Na ndio maana pia chief, kama mnakumbuka, kuna mahali alimwambia wakati Terry anampa evidence zile SD cards anampa Jess, ile chief akamwambia mpe, mpe, nenda kazionyeshe, unadhani kitu gani kitatokea? So I think chief anajiamini ni kwa sababu anaamini kuna mfumo upo wa kumlinda ambao ameshautengeneza. Maybe alishatengeneza plan kwamba siku vitu vikiharibika vitu vitaenda namna fulani. Kwa I don't think it's going to be that easy. Kwa je, wakifungua hiyo kesi itafanikiwa? Issue ya msingi sana. Na hata kama wakifanikiwa, kitu gani kitatokea pia kwa Shelby Springs Police Department? Je, na yenyewe police department ya pale itafungwa kama ambavyo hizo towns zingine tano zilifungwa ambazo imfanya chief naye hao anahudumia hizo sehemu zote, nao watafungwa au not? Hatujui. Je, wale wafanyakazi wa pale polisi wataenda wapi na vitu kama hivyo. Na je, jaji pia ambaye mwisho siku alikunywa vidonge vingi vya mkewe, je, atapona? Kwa sababu alimuitia msaada wa kiafya, lakini mwisho siku amewaishwa hospitali, lakini hakuna uhakika kama je atapona au not. Je, jaji asipopona, nani anakuwa jaji mwingine? Na akipona, je, naye atashtakiwa kwenye ile kesi au not? So kuna maswali mengi sana nimeachwa nayo ambayo mwisho siku I feel like yalipaswa yapunguzwe. Tubaki na japo maswali mawili au moja tu ili kuifanya hii movie 10 out of 10 au 9 out of 10. Lakini ni movie nzuri, ningependa watu waiangalie. Kwa watu wanaopenda fights nyingi, very very amazing. Watu wanaopenda martial arts, ni movie nzuri sana. Watu wanaopenda fights, watu ambao wanapenda kuona wanajeshi against polisi, this is very good movie. Unaweza ukaiangalia. Ni ile mtu mmoja anapambana na watu wengi, one man army against the cops. Kwa ni movie nzuri sana, itafute, inaitwa Rebel Ridge, iko Netflix, lakini pia unaweza kuidownload kwenye site tofauti tofauti ambazo umeweza kudownload movies. Enjoy hii movie. Mpaka next time, subscribe, like, comment, share. Hakikisha kila mmoja anaiona hii recap Ya Rebel Ridge movie, na uniambie wewe mwisho siku umependa kitu gani kwenye hii movie na movie gani nyingine unapenda niielezee. Thank you.